Katika eneo bunge la Khwisero, kaunti ya Kakamega, ukoo wa Abasamia wa jamii ya Abaluhya unadumisha desturi ya jadi iliyojikita kwenye heshima, uongozi katika familia na utamaduni. Mila hii inahusu kiungo makhsusi cha mwili wa kuku ambacho ni firigisi au kwa jina la kijamii imondo. Imondo huwa ni na maana ya umuhimu katika jamii hiyo. Katika taarifa hii iliyoandaliwa na Jackie Wambiru na kuswahilishwa na Sheillah Yogo, tunaangazia jinsi jamii ya Abasamia inavyotunza desturi kuhusu imondo.
Hili ni eneo la Khwisero, kaunti ya Kakamega. Ukoo wa Abasamia unaendelea kudumisha utamaduni ambao umekuweko kutoka karne moja hadi nyingine. Utamaduni huo unajikita kwenye kiungo mahususi cha kuku, firigisi au kama kinavyojulikana kwa jina la kijamii imondo. Imondo ni kiungo kinachodhaminiwa kuwa kitakatifu katika mwili wa ndege, hususan kuku, na hutengewa baba wa boma kuashiria jukumu lake kama kiongozi wa familia.
Mama hakuwa anaishi miaka, akitoka hapo naenda kugonjeka kugonjeka, mara moja anakufa. Na anakula hiyo sio haki yake.
Zamani za kale wanawake walikuwa wakuli kuku. Ni kwa nini? Ile kuku ile mtungi wazee walikuwa wanapikia chakula ingine ilikuwa inaitwa simbewa, hii panya hii. Iko wazee walikuwa wanakula zamani. Sasa ile walikuwa waruhusiwi wakule kuku. Wanawake zamani walikuwa wakuli kuku. Kuku walianza kukula sababu ya kikanisa. Watu wa kanisa saa ile wanakuja wanasema, hapa tumekuja ugeni na wanawake, hii kuku leo watakula.
Kulingana na desturi hiyo, iwapo mwanamke atakula kiungo hiki kinachoenziwa mno, atakuwa amevunja mwiko muhimu wa kitamaduni. Kitendo hiki kitahitaji tambiko la kumtakasa mwanamke huyo kwa kutumia dawa za kienyeji, dhihirisho la heshima inayopewa desturi hii ya tangu jadi. Umuhimu wa imondo ni zaidi ya utamu wake, ni ishara muhimu ya hadhi katika familia.
Na imondo unakula tu hiyo vitu viwili kama baba ya boma, unakula tu peke yako. Nilikuwa nasema italeta kisirani kwa boma, na ndio tulikuwa naona mtu akula ananyang'anya, na kama ananyang'anya baba. Sasa naye atasema okay, wewe fanya vile unataka, na haiwezi kumaliza mwezi kabla hujalala chini. Unaanza tu kama malaria kama nini, mtu analala hapa chini, baada ya siku 2 amekufa.
Iwapo mzee wa boma hayupo, heshima hii hutwikwa mtoto wa kiume ambaye ni kifungua mimba au ndugu wa baba huyo. Kugawana firigisi hiyo bila ruhusa huchukuliwa kama kudhihaki familia na inaaminika kutaleta mgawanyiko na malumbano yasiyoweza kusuluhishwa. Wanawake katika jamii wamekubali utamaduni huu kama sheria maalum. Firigisi huchukuliwa kuwa mojawapo ya sehemu za mwili wa kuku zinazotamaniwa zaidi, ili hali hawaruhusiwi kuiguza.
Na mwanamke hawezi kuruhusu akule hiyo imondo. Kuku ilikuwa inafanywa umuluha. Kuku ndio ilikuwa inafanywa mambo yote. Sasa wanawake walikuwa hawaruhusu kukula hiyo imondo ndani na hiyo ishasundi na hata kuku yenyewe.
Licha ya mwiko huu unaoweza kuchukuliwa kama ukandamizaji, desturi hii hudumu kizazi hata kizazi. Ukiukwaji wa sheria hii, hususan wakati wa hafla za kifamilia, kuku huwa hawatolewi kama kafara katika jamii hii, jinsi inavyoelezewa na Watende.
Alikuwa nakataa tuweze kula kuku nini ya kuku kama yeye bado angali mzima, na akakataa kabisa mpaka siku ile alikufa. Ndio kijana mkubwa alianza kula hiyo kasundi.
Majukumu ya familia huwa yamebainishwa kinagaubaga. Wanawake hawaruhusiwi kushiriki katika matambiko haya na hivyo kuimarisha uanuai wa jinsia wa utamaduni wa Abasamia.
Hao wazee wa zamani ndio wanajua pale walitoa hiyo sheria, si kuuliza.
Mwanamke kula imondo huchukuliwa kama upinzani wa uongozi wa mwanaume, kitendo ambacho kitayumbisha msingi wa familia. Hata hivyo, mambo yamebadilika na imondo ambayo hutengewa wanaume sasa inauzwa hadharani katika masoko, huku wanawake wakiila bila tashwishi.